Mamia ya wazazi katika eneo la Utange, kaunti ya Mombasa, walijitokeza kwa wingi kuwapeleka watoto wao kupasha tohara ya bure iliyokuwa ikitolewa na maafisa wa huduma ya afya wa kujitolea. Shughuli hiyo ya siku 2 iliyoisha hii leo iliwahudumia zaidi ya watu 500, wengi wao wakiwa ni watoto wa chini ya miaka 6.
Mishi Samuel amengoja kwa takriban saa moja. Licha ya kuwa habari hii aliipata tu hii leo, hakuchelea kumleta mwanaye wa mwaka mmoja unusu kupashwa tohara. Mama huyu akijiunga na mamia ya wazazi wengine waliofika mahali hapa.
Nimeleta mtoto wangu kwa msaada huu. Mtoto wangu ana mwaka mmoja na miezi 6. Nashukuru kwa huu msaada. Ningempeleka hospitali ya private ningetoa pesa nyingi sana, lakini nashukuru kwa huu msaada. Mungu awabariki, mtoto wangu ametengenezwa vizuri.
Tangu zoezi hili lilipoanza masaa machache kutoka sasa, wakazi wa hapa wamekuwa wakijumuika kwa wingi, na mlango ulio nyuma yangu ndio unaotumiwa kama kipitio kikuu. Baada ya kujiandikisha, mkondo unaofuatia ni gangaganga za wahudumu hawa, shughuli inayochukua dakika 10 hivi. Kwanza wanamdunga sindano za kupunguza maumivu.
Nilisikia kuwa hapa kuna madaktari ambao wanasaidia watoto kwa tahiri. Ndio nikaonelea heri niwalete hawa wanangu kwa sababu ni msaada mkubwa sana kusaidia watoto wawili kutahiriwa.
Kulingana na mila na tamaduni za Kiafrika, upashaji tohara ulimfanya mwanaume kuchukuliwa hodari sana, lakini jinsi muda unavyosonga ndivyo mambo yanavyobadilika.
For us as medics, it's actually for health reasons. Yeah. First of all, it's a reproductive health procedure. Then also it is also in the campaigns against the spread of HIV AIDS.
Muda wote tunapokuwa mahali hapa tunashuhudia watoto hawa wakiondoka mmoja baada ya mwingine kwa kilio kutoka chumba hiki. Kwa mujibu wa wafadhili wa shughuli hii, malengo yao yametimia.
Tumegundua kwamba huku watu wengi hawana uwezo wa kwenda kulipa fedha, hasa hizi private clinics, na kwa sababu hawana uwezo, tulipokuwa tumepata mipango kwamba kuna watu wanaweza kuja na wakasaidia kijiji, nikaona ni vizuri tuzungumze nao waje watusaidie.
Ikilinganishwa na kale ambapo kuingia jandoni kuliashiria utu uzima, upashaji tohara katika maisha ya kileo umepata maana tofauti. Watoto wachanga na hata watu wazima hupashwa tohara hasa mahospitalini, madaktari wakisisitiza kuwa tohara inamwepushia muhusika maradhi hasa ya zinaa. Francis Ontomwa, KTN Leo, Mombasa.